Alhamdulillah.
Sheikh Hamid, salamu alaikum.
Wa alaikum salam alhamdulillah.
Vipi hali? Niambie Sheikh Muhammad.
Asalamu alaykum.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, niambie.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante bana.
Weather Migori ndio hiyo mnaiona aje bana, mashallah.
Na saumu alhamdulillah, tumshukuru Allah, alhamdulillah.
Mashallah. Naam. Kuna Mkristo mmoja bana jana alikuwa ananiambia bana angepata andiko la kwamba saumu iko katika Biblia, yeye pia angefunga, angeshirikiana kufunga na sisi, lakini kwa sababu ya hajapata hilo andiko. Vipi ndugu zangu?
So na mwenyewe nimebeba Biblia hapa.
Eh.
Bado naendelea kufanya uchambuzi, lakini maandiko yapo. Hata tunaona mwezi mtukufu Ramadhani tunafunga mwezi wa 9.
Naam.
Na katika Biblia pia kuna andiko kabisa kwamba mwezi wa 9 ndio watu watakana wafunge.
Ah.
Kwa sababu katika kalenda ya Kiislamu utaona kuna Muharram, unaona Safar mpaka mwezi wa 9 ambao ni mwezi mtukufu Ramadhani.
Mashallah.
Kwa hivyo hebu angalia, soma Yeremia
Yeremia
Kitabu cha Yeremia
39, 36,
36 36:9 inasema hivi, kitabu cha Yeremia hii hapa inasema, basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9,
wa 9.
mwezi wa 9,
mwezi wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana. Walifunga mbele za Mwenyezi Mungu. Ulikuwa ni mwezi gani?
Mwezi wa 9. Alafu tunasikia hilo andiko kuna mbiu.
Mwezi wa 9.
Mbiu maana yake nini shekhe?
Mbiu, yani mbiu ya maana walitangaza, walipiga mbiu, walikuwa wanatangaza watu
kupiga mbiu, yani kutangaza.
Au kama vile kadhi anavyotangaza Waislamu wafunge.
wafunge. Naam, kama vile
Unajua shehe, baadhi ya Wakristo wanasema kwamba kufunga kwao
Naam.
Naam.
wanafunga kisiri, kwamba hata wao wanaambiwa katika kanisa kwamba kufunga wanafunga kisiri, si mpaka utangaze.
Wanafunga kisiri.
Yani wao wanafunga kama wanafunga kisiri, lakini katika Biblia yao wanasema ilipigwa mbiu, yani mbiu ya mgambo, kila mmoja ajue
Naam.
Ma.
kwamba mwezi ushaingia, watu wafunge. Unaona, kwa hiyo lazima tufuate maandiko.
Kwa hivyo saumu wanafaa wafunge kama vile tunavyofunga sisi kisheria ya
Ehe.
Lakini sasa ujue katika Uislamu ni mpaka mtu awe Muislamu.
Biblia.
Yaani mtu ambaye kama si Muislamu hata akifunga hakuna kitu, ni mpaka mtu awe Muislamu kisha ndo anafunga.
Lakini Islam, shukran.
Na pia huwa wanasemaga kwamba mbona Waislamu wanafunga mchana, usiku wanakula sana? Ina maana wana balance. Usiku wakiamka wanakula sana, alafu ikifika asubuhi wanafunga mpaka jioni.
Anafunga mpaka jioni.
Wanasema kwamba Waislamu hiyo hawafungi inavyotakikana. Lakini pia Sheikh unasemaje katika Biblia? Si ipo andiko katika
Andiko lipo, yaani vile tunavyofunga asubuhi mpaka jioni. Angalia ukisoma Waamuzi,
kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi, kitabu cha Waamuzi.
kitabu cha Waamuzi 20:26.
Unaona, utakana uyashike hayo maandiko.
Waamuzi 20:26.
Nashika shekhe, ndio.
Yeremia 36:9 mwezi wa 9, na hiyo Waamuzi
Na hii Waamuzi
Waamuzi
20
20:26.
20:29 Waamuzi.
20:26.
20:26
20:26 kitabu cha Waamuzi.
Ili hapa andiko lenyewe, kitabu cha Waamuzi 20:26. Tunafunga asubuhi mpaka jioni. Karatasi inafunguka kwa shida sana.
laini.
Kitabu cha Waamuzi
Hii hapa inasema hivi: ndipo wana wa Israeli wote, hiyo ni Waamuzi 20:26. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hadi jioni.
20:26 Waamuzi.
Watu walifunga hadi jioni, Biblia inavyosema.
Jioni.
Na ndio maana unaona Muislamu anafunga asubuhi mpaka jioni.
Kwa hivyo walifunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Basi ndugu zetu nimepata faida kwenu inshallah. Shukran mashallah.
Na pia faida nyingine nikupe katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:4 kwamba manabii walifunga siku 40 mchana na usiku.
Naam. Mfalme wa kwanza 19.
Kwa hiyo sisi ni watu wa kawaida tunafunga asubuhi mpaka jioni, kwa sababu katika andiko alilotoa Sheikh Muhammad Waamuzi 20:26 kwamba wale wana wa Israeli wakafunga mpaka jioni, ni watu wa kawaida. Lakini kwa manabii walifunga mchana na usiku, kwa sababu wao katika andiko la Wafalme wa Kwanza 19:4 inasema kwamba wanafunga mchana na usiku kwa sababu wanaletewa chakula kutoka wapi?
Mfalme wa kwanza. Mbinguni.
Mbinguni.
Oh, mitume wanaletewa chakula kutoka
Naam,
Mitume wa Mungu
mbinguni.
naam.
wanaletewa chakula kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ndio wanapata nguvu ya kufunga mchana na usiku. Mimi na wewe
Manake kuna mmoja alisema Yesu ndio njia, na Yesu ndio alifunga siku 40 mchana na usiku. Kama mnampenda Yesu na mnamfuata Yesu, yeye alifunga mchana na usiku siku 40.
Mbona nyinyi hamfungi kama?
Mbona nyinyi hamfungi kama Yesu mchana na usiku?
Yeah.
Kumbe Yesu alikuwa akiletewa chakula nani?
Kutoka Allah.
Mbinguni na malaika.
Kwa hiyo ukiona nabii yote
Unaona? Ukisoma Wafalme wa Kwanza 19:4 inaonyesha kwamba manabii huletewa chakula.
kwa hiyo ukiona manabii wote mfunga mchana na usiku, ujue kwanza siku ya kwanza ya kufunga ile ametoa chakula kutoka wapi? Chakula kutoka mbinguni.
Sijui malaika ndio wamekipika huko, sijui nani. Wanamletea mtume anakula. Akishakula kile chakula kinampa nguvu kufunga mchana na usiku siku 40. Naomba andiko labda ungelisoma labda wewe nani
Nilikuwa nimelifungua tayari.
Naweza faidisha zaidi kwa sababu Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza 19:4.
Hii hapa inasema hivi: lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe.
wale mitume wanaletewa chakula kutoka mbinguni. Mhm. Mhm. Aha.
Akasema, yatosha sasa, e Bwana, iondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Naye akajinyosha. Sikiliza sasa.
Naye akajinyosha.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu.
Eh.
Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
Mm.
Sasa hapo ilikuwa ni magharibi.
Magharibi hiyo.
Anafuturu hapo.
Afuturu.
Inuka ule.
Yaani iftari iko kwenye Biblia. Mashehe leo mnanipatia.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani
Ah. Mm.
Mkate wa kuokwa ni mofa huo.
pake.
Mkate mofa ndani ya Biblia huko.
Mkate wa mofa, mofa hiyo.
Mofa au jamani.
Mofa hiyo.
Natamanisha mofa nyinyi jamani, nimefunga mimi. Akala akanywa, akajinyosha tena.
Ah.
Akinyosha tena yani sasa lale ndo amka ale daku.
Ah, daku iko kwenye Biblia.
Daku hiyo.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, enuka ule, maana safari hii
Jambo la ah. Ah. Ah.
Hiyo ni chakula cha mwisho nakula daku hapo.
ni kubwa mno kwako.
Yaani wamekula futari, akakula daku.
Akala daku. Sasa daku unaambiwa hii daku sasa unakula hii ni kubwa mno kwako.
Eh. Eh.
Yaani sasa ndio unakwenda kufunga sasa.
Ndio wakafunga siku 40.
Sasa wacha niendelee, wacha sikiliza.
Aha.
Akainuka akala, akainuka akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Ah. Ah.
Mchana
Na usiku.
mchana na usiku,
Eh.
umeona?
hata akafika Horebu.
Aha.
Unaona?
Unaona, mchana na
Eh. Na usiku.
Hakula chochote kwa sababu kile
Hakula chochote.
siku ngapi?
chakula alichokula kimempa nguvu.
40.
Ah. Kwa hivyo nataka kuniambia bana, Biblia inatuambia kwamba saumu iko ndani ya Biblia, alafu pia manabii walikuwa wakila daku, alafu pia wakifuturu tena wakila mikate ya mofa.
Naam.
Subhanallah.
Unaelewa bwana?
Shukran Sheikh bana. Leo mmenipatia faida sana bana.
Salamu alaykum. Basi inshallah mimi naenda kutawadha kidogo narudi.
Sasa sasa nashukuru.
Mmenifaidisha sana leo mashallah. Jazakallah khair inshallah.
Leo sijui, alhamdulillah, leo nasikia kula samaki sana leo.
Samaki.